Zawadi mke wangu. Jumapili tunaenda shopping. Unataka nini tena mke wangu?
Kweli mume wangu?
Ndio, kwani wewe hunijui mimi au?
Mume wangu, nahitaji msaada. Mume wangu, naomba hiyo ahadi yako itimize.
Mimi nakwambia kweli mke wangu, kwani mimi nakutania?
Sawa mume wangu, basi mimi nikwambie uwahi.
Basi acha mimi niwahi.
Sawa mume wangu, lakini
Kuna shida gani?
vipi kuhusu hela matumizi hapa nyumbani?
Ah, ni jambo zuri, asante sana mke wangu. Ndio. Vipi tena?
Mume wangu, hivi kweli una akili wewe?
Kwa nini?
Mimi mke wako niachie shilingi 15,000?
Sasa mke wangu si ndio iliyopo leo?
Eti mkurugenzi kitami meneja, kuniachia mimi mke shilingi 15,000?
Hapana mke wangu.
Haiwezekani, mimi hiyo pesa siitaki.
Mke wangu, lakini ndio iliyopo. Wenzako 2000 tu inawashinda kwa siku, 15,000 na ndani kila kitu kimo.
Mume wangu, lakini sivyo ulivyonizoesha.
Sawa mke wangu, sitakuzoesha na kupa 100,000, 200,000 sawa. Ila leo tunaenda na wakati, kwa wakati huo.
Mimi mume wangu hiyo pesa siitaki.
Mke wangu, tunakwenda na wakati, wakati huo uruhusu
Siitaki mimi hiyo pesa, mimi nifanye nini kwa mfano? Siitaki mimi hiyo pesa.
Basi sawa, acha mimi.
Hodi.
Sasa wewe si uitaki.
Hodi. Nasikia karibu pita.
Tena wanawake wa kileo basi tuko vipi?
Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Shikamoo baba.
Marahaba. Mke wangu.
Naam,
Samahani kidogo nimesahau.
sawa mume wangu. Hebu njoo. Umeanza tabia mbaya siku hizi eh?
Mama, tabia gani?
Yule nani?
Tena mama, leo nina furaha, nitakusimulia vizuri. Yule ni shoga yangu, nimemchukua skuli, tunasoma darasa moja, yani mwanafunzi mwenzangu. Aje kukaa humu nyumbani shirika tu. Nyumbani kusoma.
Umekuja kufuata nini nyumbani mwangu?
Mama, sasa tusubiri nikuelezee.
Nyamaza kimya. Kwa hiyo kama huna familia, ulisikia hii nyumba yangu ni kituo cha kulelea mtoto yatima, si ndio? Lakini ondoka, sikutaki, unaniharibia hali ya hewa. Unanuka kama nini?
Mama, lakini mama mwanamke ambaye yumo ndani ambaye anatusi, mimi napata mwenzangu wa kusoma naye mama.
Mwenzako kwa staili hii haiwezekani, mwanangu huyu hafanani na wewe hata chembe.
Mke wangu. Vipi tena?
Mume wangu, huyu mtoto siku hizi kaanza tabia mbaya.
Mbona malumbano na watoto? Tabia gani?
Hebu angalia hichi kinyaa, ananuka
Mke wangu, mbona unamtolea maneno na mtoto wa watu?
kweli. Awe shoga ya mwanangu huyu?
Mke wangu, hebu acha maneno machafu na mtoto wa watu. Kwani ana shida gani?
Bora tu unisaidie.
Kwa nini?
Huyu mimi ni mwanafunzi mwenzangu, pia ni shoga yangu. Nasoma naye darasa moja, nimemchukua skuli tuje kukaa naye shirika nyumbani. Hana wazazi, wazazi wake wote wawili wamefariki. Isitoshe anakaa na shangazi yake. Leo kamfukuza kisa anaenda chuo, anaenda skuli, akirudi skuli anaenda chuoni, anamwambia hafanyi kazi yote, anamjazia choo. Mimi nimemchukua nipate mwenzangu wa kusoma naye.
Mke wangu, wewe huoni kuwa hii ni neema, mtoto tukapata mwenzake?
Neema kwa staili hii ya ngebe na uchafu.
Mke wangu, acha maneno machafu na mtoto. Mbona mtoto hana shida huyu? Mbona mtolea maneno makali mtoto wa watu? Wewe mwanangu, muoneshe chumba chake. Peleke ndani. Mpe huo mtoto wako. Sawa, nendeni ndani. Alafu na wewe nisikusikie kumtolea maneno ya machafu yule mtoto, sawa? Mimi ndo baba mwenye nyumba. Ninachosema chochote lazima kifuatwe, sawa? Nisikusikie kumtolea maneno. Mimi natoka.
Yaani wanaume kwa sababu tu amepewa madaraka. Ila sawa, si anataka kukaa katika hii nyumba eh? Atakaa, lakini hapa hatakwenda skuli, hatakwenda chuoni, ni mwendo kufanya kazi tu. Nitamuonesha.
Kwanza wewe ni mwanamke usijielewa, usijitambua. Yaani ndio chambe. Chambe. Hey. Mambo hapo si ni fisadi, si ni uchoyo, si ni nini. Baba sikiliza. Hii kazi itabidi tuibomoe. Hey. Mambo kufuatilia fuatilia na mabwana watu sitaki. Eti manake
Kwanza nakwambia
Nilipokuzaa, nilikuzaa kwa mkubwa hivyo hivyo.
Mama, sio mabadiliko ya kawaida.
Nisikilize. Mabadiliko ni kawaida kwa binadamu. Anatoka katika udogo anaenda katika ukubwa. Sasa wewe kilichokutia hofu ni kitu gani?
Mama, hebu subiri nikueleze. Unajua sasa kama staili za kike anafanya hivi.
Kivipi yani? Mbona sijakuelewa?
Mama, sasa kama staili za kwangu kabisa, anajishika kiuno, anajitoa kabisa, anafanya hivi.
We. Ulipofikia, ishia hapo hapo. Usinikasirishe.
Nitakuja muda sio mrefu, nitakuja kuifuata.
Bro.
Vipi?
Safi naambia.
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Nikusaidie nini?
Wajua siku nyingi sijakuona alafu. Yani wewe siku hizi umenitupa.
Mbona kama nimekuelewa vibaya hivi? Au ndo
Ndo wale.
basi hapo umefika. Nikusaidie.
Nilikuwa nina shilingi 2,000.
2000 tu. Mbona 2000 kidogo? Ungeomba kuanzia milioni. Ndio, ila si hapa. Nikikuhitaji katika kazi zangu nitakupata.
Yaani mimi kukutu nilishindikana. Ukisikia nikashindikana kazi ndo mie baba.
Ah, mtoto wewe. Basi sawa, acha nichukue namba zako za simu au vipi? Andika namba yako ya simu. Basi sawa, unaweza kwenda.
Asante.
Poa. Ah, unataka hiyo pesa huyo?
Yaani
Kamata hiyo 50,000. Unaweza kwenda. Vijana kama hawa nitahakikisha natengeneza taifa langu jipya.
Tumepigwa na janga hili ni la ulawiti, linatuletea mambo ya kusikitisha ya ajabu. Tumefikwa na janga hili ni la ulawiti, linatuletea mambo ya kusikitisha ya ajabu. Janga litatumaliza hasa wanafunzi, tufunge mikanda kwa kusini Pemba, tufunge mikanda kwa kusini Pemba.
Basi janga jangwa, janga jangwa, siende mako huko ndo kwenye majanga. Hakikisha natengeneza taifa langu, hamna tena mwanamke kuzaa. Watakaozaa ni wanaume.
Naona leo okay. Muda umeenda.
Nding. Nding.
Karibu Peter.
Za size boss.
Kijana wangu. Vipi?
Safi tu.
Mazuri.
Mazuri.
Naona ile umefika kwa wakati, yani kama tulivyopanga.
Ndio kama hivyo, hamna la kukawia, mmekuja kupata mzigo.
Mzigo umepata, mzigo upo, lakini naona vurugu, sikuelewi vipi kwanza kazi umefanikisha?
Bosi, sasa wanadhani vipi? Mimi nimeshamaliza kila kitu. Unataka nikuletee hapa ofisini?
Muhimu sana angalau nilete na mimi nione.
Bosi, nakuahidi leo jioni ama kesho nitakuletea nyumbani kwako.
Au vipi?
Ndio.
Basi usiwaze, ngoja nikupatie mzigo. Karibu. Mzigo huu hapa. Kagua, angalia mzigo mwenyewe. Kagua mzigo, mbona unashangaa?
Bosi, mzigo wenyewe usije kwa maziwa ya unga, tukapa tu maziwa ya unga.
Mzigo unatoka London kwa kina Chris Brown, wewe unashangaa nini wewe? Wewe vipi kijana? Ala. Kagua mzigo wewe dogo, mbona unashangaa shangaa? Kama mgeni katika hizi kazi basi.
Mtoboya.
Pasua moja ndio. Vipi? Chenyewe. Mbona sikuelewi?
Mzigo mkali.
Wenyewe si ndio?
Ndio wenyewe sasa.
Sasa vijana vipi? Umewaandaa vijana vizuri?
Hiyo kazi yangu bosi.
Au vipi?
Wewe niambie ngapi niondoke?
Hii hapa mpaka kufika hapa milioni 100. Sasa fanya popote, piga ua wewe, mimi mpate angalau 150.
Sikiliza bosi. Tutakuja kuelewana baadaye. Si milioni 100?
Ndio. Sikia kwanza. Huu mzigo unatoka hapa staki, yani umetoka London mpaka kufika hapa Hakuna ajali yote iliyotokea, sawa? Mimi sije kusikia sijui imetokea ajali, sijui imepatikana na askari vipi, mimi sielewi.
Sasa bosi, barabara zote mpya hizo, hamna ajali sasa hivi. Acha niende kwanza.
Sikuelewi. Basi sawa. Tumalizie sasa. Ni muda wa kufunga kazi. Kwa hiyo nifunge. Sana.
Jioni. Yes baba. Alafu naona umejaa sasa. Niambie. Au vipi? Sasa mimi ndo dokta. Mimi ndo dokta. Mimi ndo dokta. Tulia. Mimi ndo dokta. Tulia. Mimi ndo dokta. Sasa hapa mshipa ama vidonge. Tulia. Mimi ndo dokta. Ai. Hii nini? Hiyo hii.
Ah, vijana.
Vipi bosi?
Naona tayari huyo.
Huyo sasa mwache na kuomba mimi angalie.
Hebu mpe kwanza, mpe kwanza wapi? Fungua mzigo.
Mwingi, mwingi sana.
Ushaona? Unataka 350.
Chukua tunakupa 200. Tulia, tulia huko. Tulia huko. Bado.
Tano tano tano. Tena. Ondoke nao.
Haya basi wewe nenda. Wewe nenda. Jioni. Jioni. Sikia. Jioni. Jioni. Tulia. Hebu inuka. Mzigo ndio huu. Ni mwenzio. Onekana. Sembe. Au vipi?
Chakula kipo juu ya meza. Nikirudi hivyo vitu hujafanya, natoa hiyo pua yako.
Mama, lakini
We, mimi sio mama yako.
sasa nikuiteje?
Niite bosi.
Sawa bosi, ila na mimi nataka niende skuli, kwani kusoma ni haki yangu ya msingi pia. Kazi zote hizo unazoniachia, nitapata muda wa kwenda skuli kweli?
Kazi zote hizo alishaniachia. Utapata muda wa kwenda skuli. We mtoto, hivi ukijiangalia juu mpaka chini, unafanana na elimu wewe?
Ndivyo, ndio.
Una haja ya kusoma wewe? Elimu hawapewi vijana kama nyie.
Wanapewa nani?
Mwenye haja ya kusoma ni mwanangu tu peke yake, sio mwingine. Wewe hukuja kwa ajili ya kusoma, umekuja kwa ajili ya kuja kufanya kazi.
Nanidhalilisha kwa sababu ni yatima.
Kama yatima wewe nikusaidie nini? Kama ni wazazi wako washakufa, kuwatie makaburini kwao.
Sawa, asante.
Natoka, nikirudi hizo kazi hujafanya.
Kwa sababu mimi ni yatima, sina baba wala mama, ndio maana nanifanyia hivi. Hata nifanye kazi gani? Haya ni mateso toka kuondoka kwa wazazi wangu. Haya ni mateso toka kuondoka kwa wazazi wangu. Nitafanya nini ili niokoe maisha yangu? Haya ni mateso toka kuondoka kwa wazazi wangu. Haya ni mateso toka kuondoka kwa wazazi wangu. Nitafanya nini ili niokoe maisha yangu?
Wewe binti. Wewe.
Na baba,
Vipi? Mbona mawewe makelele? Mimi niko ndani nilikuwa nakuja nataka kuna shida gani?
mama ameniruhusu haki yangu ya msingi ya kwenda skuli, ameniachia kazi za nyumba nzima.
Yaani mke wangu mimi ndo kakwambia wewe usiende shule.
Ndiyo baba,
Na hizi kazi zote kakuachia wewe, si ndio?
ndiyo.
Sawa. Hili swala wewe niachie mimi na mke wangu, mimi nitajua mengi ya kuzungumza naye. Mimi namjua vizuri huyu, sawa?
Na mimi nitapata muda wa kwenda skuli kweli baba?
Ndio, niamini mimi, mimi ndo nitakupeleka na utasoma. Wala usijali wewe, sawa?
Basi sawa.
Sasa hizi kazi achana wewe. Hapo acha tu, atakuja kumalizia mdogo wako. Sawa?
Sawa
Wewe nenda nyumbani kwanza. Fika pale nitandikie vizuri, alafu shukisha chini na wewe lete mtoto.
baba. Chumbani tena
Ndio, kwani kuna shida gani?
na hapa je?
Ah, wewe hapo acha tu. Atakuja mdogo wako atakuja kufanya.
Sawa, acha niende.
Basi sawa. Sasa leo ule mtego uliokuwa nautengeneza leo ndio umetimia. Yaani ule teke mjanja kanasa kwenye kibongo. Na hakikisha kila kitu leo nakamilisha. Huko ndani leo kitaeleweka. Ngoja leo niingie kwa. Yaani anakuja hapa anakuwa vizuri. Subiri.
Baba, baba, mbona umenifuata huku, nataka nini?
Wewe tulia wewe binti wewe.
Baba, baba, naumia.
Wewe binti hebu tulia. Tulia binti wewe. Yaani wewe unakaa unakuja yaani unaona bure tu unaona.
Baba. Ah! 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 Naumia.
Sikutaki, jikate, utajijua mwenyewe utapambana na hali yako. Toka. Sikutaki nyumbani mwangu, toka. Toka. Toka, sikutaki. Kila siku tafrani hii nyumba. Ili mradi tu mashaka. Kila
Auni.
Nishachoka kila siku tafrani. Mimi nina mtoto mmoja. Je, ningezaa wawili mie? Sio angenipasua kichwa.
Tena mimi naona kumbe nilifanya dhambi kumwacha yule binti akakaa hapa ndani. Ila mke wangu kwa vile yule kashatoka.
Vipi hizi damu hapa?
Hapana, sina damu. Itakuwa amenishika tu. Sababu mimi nimemkuta hapa ndani nikaanguka ndo
Eti akushike au aanguke, kwani damu zote mbili?
Hapana mke wangu, mbona una wasiwasi na mimi? Kwani kuna shida gani?
Au itakuwa huyu mtoto kavunja ungo jamani?
Siwezi kujua mke wangu, na wewe kuja muangalie.
Huenda. Sawa, wacha nikachukua tambara nije.
Basi acha na mimi nione.
Mimi nielekee wapi? Walimwengu nauliza, nielekee wapi na hali hii? Naumia, nina machungu.
Binti yangu. Binti yangu.
Na mama,
Mbona unachuruza damu namna hiyo?
mama, mama, mimi nimebakwa.
Umebakwa.
Ndio. Mama, nakuomba nipeleke hospitali, naumia,
Usijali binti yangu.
naumia sana.
Hivi una wazazi?
Mimi ni yatima, unanikumbusha machungu. Mama yangu na baba yangu walikufa kwa ajali ya meli ya MV Spice.
Binti yangu,
Nimenyanyasika, nimeteseka mimi. Mama, nakuomba nipeleke hospitali, naumia, naumia.
usijali. Hivi ulikuwa ukiishi na nani?
Nilikuwa nikiishi na shangazi yangu, naye amenifukuza, nikachukuliwa na rafiki yangu, nikapelekwa nyumbani kwao. Mwishowe baba yake naye amenidhalilisha.
Kwa nini lakini? Mbona uingiza, mbona kuwa na roho za kinyama namna hii?
Mamangu, naumia.
Binti yangu, usijali. Haki yako lazima uipate. Nyanyuka binti. Jambo hili halistahili kabisa kunyamazia.
Leo nimetoka skuli, nimerudi skuli, nimekoga, nimekula, nimelala. Mama! Mama! Mama!
Naam mwanangu, nakuja. Naam mwanangu.
Bwana, leo nimeenda skuli, nimerudi, nimekula, nimekoga, nimelala. Sijamuona dada skuli, hata sijamuona dada yuko wapi.
Mwanangu, hivi nikuulize. Mimi wewe nilipokuzaa nilikuzaa na dada?
Mama, juzi humu nimekuja naye, sasa hivi unajifanya humjui mama.
Nijibu hilo swali nilokuuliza.
Sawa, kunizaa na dada.
Kuzaa na dada. Unapenda baba yako afike na matatizo?
Hapana.
Upende. Basi yule kinyago kamzulia babako kuwa amembaka.
Mama amembaka.
Ndio.
Mama, haiwezekani. Mimi sikubaliani nalo.
Huwezi kukubaliana nalo kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa simtaki humu ndani. Wewe na babako mkajifanya vigeugeu. Mwisho akamkuta babako akumkuta akamzulia janga kama hilo.
Mimi mama nadhani yote njama yako kwa kuwa tangu nimekuja naye humu ndani humtaki.
Vipi tena? Yaani mundani kukicha malumbano na watoto. Una shida gani?
Mume wangu.
Mimi nimeona nimepata afadhali ulipokuja, kwa sababu mama kila nikimuuliza hanijibu. Namuuliza dada yuko wapi, ananiambia mara nimemfukuza. Yaani ananibidimisha.
Wewe una dada wewe?
Kwa hiyo baba naye sasa umekuwa shirika na mama.
Mimi nataka kukwambia sababu uende wewe. Wala mimi simuelewi.
Dada gani huyo? Yule mtoto hana nidhamu ya kukaa katika nyumba hii. Na humu ndani hawakai watu ambao hawana nidhamu, sawa? Kwa hiyo mimi ndiye niliyemruhusu akae hapa ndani, si ndio?
Baba, haiwezekani, na mimi lazima nitoke nikamtafute.
Na mimi nimemwambia mke wangu amkumbushe.
Hebu nyamaza mume wangu. Sisi nani kwa
Hodi humu.
Wewe mama huyo baba.
Hodi humu.
Hapo mtoto wewe, nisikusikie wewe nikutaja taja wewe.
Karibu, karibuni. Nzuri, karibuni mupite.
Dada gani una dada wewe?
Mume wangu. Ngoja kwanza nikaseme na huyu mtoto.
Ah, kijana wangu. Vipi?
Mume wangu.
Safi sana.
Ndicho kitu mbona ile baba limekaa hivi limekaa Ningekutana naye mimi ningeambiwa sina nidhamu.
Wewe mtoto wewe. Nyamaza mtoto wewe.
Mama kome, tunapeana kibarua.
Ha?
Hebu
Mume wangu, ngoja nikaseme na mtoto kwanza, twende mwanangu.
sasa vipi, mbona nyumbani tena ghafla tu niko na mke wangu na mwanangu, afu wewe unaingia tu.
Sasa bosi, kwani mimi naambia tangu.
Sawa, lakini sio hizi kukutana mbele ya familia unajua.
Bosi, sawa, mimi najua ratiba unaokaa na mke wako.
Sawa basi, tuachane na hapo. Na mwenyewe anaweza, mbona kakale kama mshamba mshamba vipi?
Mzigo tayari huo.
Au vipi? Ah, mdogo au? Ah, nakubali.
Sasa pokeleni huyu.
Eh. Fedha kwanza, ngoja kwanza tuachie, lazima tunajua tushindane.
Sasa uniachie vipi begi huku?
Achana na hebu hiyo begi kwanza weka chini. Kazi nzuri. Ngoja kwanza. Okay.
Ile yenyewe hiyo.
Naona kazi nzuri, inapendeza.
Sasa bosi, tumefanikisha tunachokitaka. Sasa si ni kuenjoy.
Mume wangu. Mwana wako ni mgumu wa kuelewa.
Kwa nini?
Hataki kunisikia.
Wewe mtoto una shida gani wewe?
Lakini mama amesema ndo lazima niondoke baba, na mimi sikai kama dada humu ndani. Lazima niondoke.
Wewe mtoto, wewe mtoto wewe.
Mume wangu, basi mume wangu, basi. Basi mume wangu. Usilie mtume mume wangu, basi. Basi mume wangu, usilie mtume mume wangu.
Allahumma salli. Wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe.
Mume wangu wewe.
Yaani mtoto gani mtoto kukicha kanatupatisha sisi dhambi wazee wake.
Basi mume wangu, basi huyu ni mtoto mume wangu.
Alafu hapo hapo haambiliki. Mtoto gani huyo?
Basi. Basi mume wangu.
Mtoto. Ah, ndipo alivunja dhahabu huyo.
Basi mume wangu, usiseme hivyo. Ujue ndio huyu tu mume wangu, hakuna mwingine.
Amesema ndani, nasema kama dada
Uame wapi wewe?
watu kwetu wanahangaika ambako tuna wewe.
Mume wangu basi. Mtoto kwa huyu mume wangu.
Basi sawa, wewe mtoto tulia. Sasa kijana wangu, kuhusu mzigo umefika na kesho kutwa Jumapili, au sio?
Babako atakupiga na ukaidi wako.
Na kukabidhi mzigo mwingine mpya, wala usijali. Vijana waambie wasikonde, huu mzigo unaokuja tena mara hii ndo mzigo mkubwa, sawa? Tumeelewana? Mzigo na kushushia Jumapili katika ndege itakuja, sawa? Kwa hiyo wewe usijali.
Ila bosi, nahisi kama naye Johnny wapi? Johnny wapi?
Yaani vipi tena? Wewe unaingia katika nyumba ya bosi hapo unaulizia choo vipi? Subiri kwanza choo utakwenda kujisaidia kama vile mimi. Nikakojoe.
Dakika moja tu, dakika moja.
Vipi? Naona tunafanya vitu bila kushirikishana.
Hamna kijana wangu. Mimi jambo lolote lazima wewe kushirikisha.
Sasa kila
Ah, kijana wangu, kijana wala usijali wewe.
Karibu.
Hebu nenda kafungue.
Kafungue. Kafungue.
Mtoto vipi huyu? Je, mbona shika mwanamume akatoka humu ndani anatoka anakwenda kuvuta bangi?
Dada, karibuni mupite.
Eh! Subirini. Aha. Wewe kinyaa.
Eh.
Umechangisha pesa, umegaiwa ama umekuja kufanya nini nyumbani mwangu?
Nilokuja kulifanya nyumbani kwako utanijua sasa hivi.
Wewe. Wewe si nilikwambia usirudi hapa ndani wewe?
Na hawa ni akina nani?
Unataka kujua?
Ndio.
Mimi ni mwanasheria kutoka jeshi la polisi kitengo maalum.
Kwani kusaidia nini?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kumshika mume wako.
Kumshika.
Umshike mume wangu kafanya nini? Kwa mfano bosi mkubwa kama huyu.
Mume wako ana makosa matatu, lakini mimi nitakayozungumzia hapa ni mawili tu, la kumbaka huyu binti na kuelekeza ndoa za jinsia moja.
Makosa gani? Na ulikuwepo wewe?
Afande, yako.
Wewe ulikuwepo?
Sawa, Mr. Mwanadamu, sasa uko chini na mikono juu.
Hapana afande. Afande hapa. Afande hapa. Hapana afande, sio kweli bana. Hapana afande. Afande uongo bana.
Inuka, inuka, inuka.
Hapana afande uongo. Hapana. Hapana mwanasheria, naomba nipe japo dakika moja nijitetee. Naomba.
Hapana. Kila unayosikia maneno ya watu ni uongo mtupu. Hakuna ukweli hata mmoja. Naomba unisamehe, hakuna.
Inuka, inuka, inuka,
Hapana, hapana,